Tupo kwenye reli ndogo ya kuingia bandarini kutoka kwenye reli kubwa, maana MG hii ni reli ndogo ya kutoka kwenye reli kubwa kuingia bandarini, kwa sababu miundombinu yote inayojengwa ya Standard Gauge Railway SGR ya awamu ya kwanza Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma, Dar es Salaam Morogoro ni asilimia 97
Zaidi ya 97.
Na unatoka Morogoro Dodoma Makutupora, si ndio? Na kuna Makutupora Tabora, kuna Tabora Isaka, Isaka Mwanza, na sasa Tabora Kigoma.
Tabora,
Vipande hivi vyote viko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais tunatumia nafasi hii kumshukuru na kumpongeza kwamba mradi huu sasa hii SGR inakamilika katika maeneo yote ya kimikakati. Leo ninavyoongea, makamu wa rais anaweka jiwe la msingi Tabora Isaka. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa mkoa nimepita sasa kuona kwamba ujenzi huu wa vipande vyote nilivyovitaja, vipande hivyo vyote vimewekwa kimkakati kibiashara, lakini chanzo hasa cha mizigo ni bandari ya Dar es Salaam. Je, kuna reli sasa ya kuunganisha kutoka reli kubwa kuja bandarini? Ndio nilichokuja kukiona maandalizi. Kwa hiyo nimethibitisha kwamba wakati mradi huo unaendelea mikubwa, tayari TRC wamechukua hatua za kututengenezea reli ndogo ambayo mizigo haina shida, inaendelea kutoka katika bandari ya Dar es Salaam. Nawapongeza sana. Lakini kama hiyo haitoshi, haya ni maandalizi kwamba shughuli za huku zisisimame. Kwa hiyo hiyo nyingine ya SGR sasa itakamilishwa. Kwa hiyo maandalizi yameanza. TANROADS wanafanya vizuri kazi na TRC ili na kile kipande cha kilomita 4 kiweze kukamilika. Kwa hiyo nimeridhika kwamba shughuli za bandari zinaendelea kama kawaida, kwamba mmepata reli mbadala kwa ajili ya kubeba mizigo, na niwatakie kila laheri katika hicho kipande kianze kazi kama kilivyopangwa. Bandari ya Dar es Salaam inasifika sana sasa. Nimeenda Rwanda, wanaongelea namna ufanyaji kazi wa bandari wa Dar es Salaam unavyoridhisha. Kwa hiyo kila nchi, Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia na majirani zetu wanaendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kuna wakati mizigo ilipungua, lakini mizigo imezidi kuongezeka siku hadi siku, na hasa baada ya maboresho. Kulikuwa na foleni. Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya bilioni 30 kujenga barabara ya njia 4 pale, hamna tena foleni, na hii SGR itachangia kwa kiasi kikubwa sana.